Kenyans, Ruto 2027 uchunge, ukitolewa Wakenya wanaweza amua uuliwe kwa ile makosa ambayo umewafanyia ama ufungwe milele. Yaani unashika hadi former Chief Justice Maraga eti kwa sababu anaandamana, haki yake ya kisheria, alafu unatuma hao vijana wako wanamshika wa DCI. Uchunge 2027, either Wakenya wanaweza amua uuliwe ama ufungwe maisha kwa ile makosa ambayo umewafanyia.
Guys, welcome and welcome again to my YouTube channel, and I want to request you to subscribe, to like and to comment. Guys, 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 former Chief Justice Maraga was arrested yesterday by police officers. Accusement it was that demonstrating, whereby alikuwa anaandamana kwa sababu ya ukosefu na vitu vingine, hasa uharibikaji wa mali ya umma, hasa kwa forest and children's orphanage. So how comes wanabadilisha that children's orphanage kwa kisingizio cha kusema ya kwamba kimejengwa kwenye uwanja wa mbuga la miti ama wanyama? So watch my video, then like my video, comment on my video, but please remember to sub, to like and to comment. Then I will come for more reaction, please.
Haya. Songa, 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 songa. Kuja. Pilipili.
Long live the park! Long live the park! Long live the park! Long live the park!
Makosa yao ni gani, ofisa?
Long live the park! Long live the park!
Ingia gari.
Long live the park! Long live the park! Long live the park!
Kata bao. Wewe uko mwisho bwana. Wewe.
Long live the park!
That's okay. My name is Ian Wafula, nimejiidentify, I'm a journalist.
Sawa, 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 Wafula.
Yes.
Bonga, bonga. Bonga, bonga. One term.
One term, spika mzima anatupea 500. 500, spika mzima. One term, mpaka
Oya, na iko hivi, na iko hivi.
Ona, bonga,
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
Mpaka
Wewe, tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
Jamaa anatutumia vibaya.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
Spika mzima anatupea 500.
This time round hakuna mchezo.
One term.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. One term. 1000, one term. One term, one term, one term, one term, one term. Siku zote tutakula kwa Ruto, tutalala kwa Sifuna. Wewe, tunalala kwa Sifuna. Tunalala kwa Sifuna.
Tunakula kwa Ruto.
Tunalala kwa Sifuna.
Tunakula kwa Ruto.
Tunalala kwa Sifuna.
Tunakula kwa Ruto.
Tunalala kwa Sifuna.
One term,
One term, siku zote. 1000. Wewe.
Spika mzima anatupea 500.
One term, one term, one term.
Sifuna.
Kabisa.
Mpaka kieleweke.
Tutakula ya Ruto na tutalala kwa Sifuna. Hatutaacha kijana yetu, wapende wasipende. This time round.
Mimi.
This time round.
Kaa chini hapo.
Kaa chini. Kaa chini mahali uko.
Kaa chini mahali uko. Kaa chini mahali uko. Tear gas, tear gas, tear gas.
Long live the park!
Songa, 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 songa. Kuja. Pilipili.
Long live the park! Long live the park! Long live the park! Long live the park!
Makosa yao ni gani, ofisa?
Long live the park!
Leta bao. Wewe uko mwisho bwana. Wewe.
Fighters viva! Viva! Fighters viva! Viva! Fighters long live! Long live!
Ruto must go!
Martha Miani alias General, Francis Mutunge Mwangi alias Chebukati, Captain Six. Senior Counsel.
When I'm sorry, I was under the impression that they were.
Haya. Moja moja.
Songa, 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 songa. Kuja. Pilipili.
Long live the park! Long live the park! Long live the park! Long live the park!
Makosa yao ni gani, ofisa?
Long live the park! Long live the park!
Ingia gari.
Long live the park! Long live the park! Long live the park!
Leta bao. Wewe uko mwisho bwana. Wewe.
Long live the park!
That's okay. My name is Ian Wafula, nimejiidentify, I'm a journalist.
Sawa, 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 Wafula.
Yes.
Long live the park!
Wewe uko mwisho bwana. Wewe.
United shall never be defeated.
Good evening. My name is Charles Kanjama, President of the Law Society of Kenya. I've been accompanied by several council members of the Law Society of Kenya, including our Vice President, as well as other advocates who have come out in their numbers to support the team that was arrested wrongfully and very brutally when they were involved in a peaceful march and were even under the escort of police officers from Lang'ata Police Station. The behavior that has taken place today by members of the police service who are in plain clothes, unknown, did not introduce themselves, disrupted a peaceful demonstration, is a very sad sign of violation of fundamental rights and freedoms of Kenyans. After spending the whole day at Lang'ata Police Station, they have finally been released on a free bond. They have been requested to come back in 2 weeks' time. The investigations that are going on, we've been told, is about riot and unlawful assembly, which is quite unfortunate because police officers were part of the peaceful procession.
before it was disrupted by people in plain clothes. As the Law Society of Kenya, we are not going to allow this matter to end at this point. We want to hold accountable those officers and the line of command that has resulted in these very unfortunate happenings. So Sam, we have to know who ordered this, who led this particular operation, and people must take account. So we will support those whose rights were violated to lodge complaints for investigation with IPOA, the Independent Policing Oversight Authority, and any other agencies, including Kenya National Commission for Human Rights, so that we can get to the bottom of this matter and we can ensure that this kind of behavior does not recur as Kenyans exercise their political and civil rights as we approach the 2027 elections. Thank you.
Thank you very much, Mr. President. I'd like to invite His Excellency David Maraga to speak.
Thank you. Thank you very much, Mr. Neto. Thank you very much, President of the Law Society and the Deputy Vice President, the council members who have been with us here for more than 7 hours. I want to sincerely thank you for this solidarity. You are not alone. There are quite a number of other lawyers who have come in. I want to appreciate them. What we have experienced today is not something we are going to forget. We are not going to forget that easily. If anything, I think we should be more determined than ever to say no to some of the things that are happening. You can't have a national heritage that has been there for 90 years just being vandalized and thrown, I mean, the animals are thrown away. Kenya has 27 arid and semi-arid counties. Instead of doing anything to conserve the environment, we actually are extending that aridity. Yeah? I mean, it is very, very sad. It's very sad that this can happen. I'll say more later on, but I want to thank all of you gentlemen and ladies for this solidarity. And I also want to thank even the official, I mean, initial organizers of the procession, the Green Belt Movement, the Friends of Nairobi National Park, and other organizations that came together. We will have time to make a more comprehensive statement. For now, thank you very much. And I want to appeal to the Kenyans. Unless we stand up and say no to this kind of activity, Kenya is going to be a concrete jungle all over.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen, and hope you have subscribed in this channel, you have liked and you have commented my video. So guys, yesterday former Chief Justice Maraga alishikwa pale akiwa kwamba anaongoza maandamano yaliyokuwa yanafanyika jijini kuu Nairobi jana, maandamano ya kusema ya kwamba dhuluma na ukatili umeenea sana kwenye serikali ya William Samoei Ruto, na akisema ya kwamba they need justice kwa watoto yatima, kwa sababu kuna mswada ama kuna swala ambalo linasemekana ya kwamba shule ya watoto kulelea watoto yatima imeweza kuondolewa kwa kisingizio cha kusema ya kwamba hiyo shule ilijengwa kwa uwanja wa, na so inasemekana ya kwamba Maraga aliweza kutiwa mbaroni kwa kisingizio kama hicho, na akaweza, je, ataweza kufunguliwa mashtaka kwa sababu was the former Chief Justice, na yeye pia alikuwa Anasimama ama kukata kesi, so pia yeye wakati wake wa kukatiwa kesi na umewadia. But according to the movement of the people, wanasema ya kwamba wamwachilie Maraga kwa sababu Kenya ina haki na ina uhuru wa kujieleza, uhuru wa demonstration, uhuru wa kutembea na hata uhuru ambao katiba imeruhusu Wakenya wawe nayo. But how comes whereby when you do something, it seems like you are doing something that can make yourself to be in danger or your life to be in danger? And I want to ask a question. If this is the Kenya that we always know that our best country, because ukiangalia vitu ambavyo vinafanyika na masuala ambayo yanafanyika, utakubaliana nami ninaposema ya kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika vya kushusha sana hadhi ya taifa letu na kushusha sana hatima ya taifa letu na the dreams that a country had. Because hivi majuzi tumeona kwamba Eric Omondi pia alikuwa arrested kwa kisingizio kwamba anaongoza maandamano ya kupinga mswada wa finance bill na pia bei ghali ya mafuta, na akawa inasemekana ya kwamba hataweza kutoka, lakini Babu Owino akawa amemsimamia la akaweza kutoka. Huyo si mwingine bali ni Eric Omondi. But sasa imefika mahali whereby sasa imekuwa watu hawana imani totally na hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu imefika mahali ya kwamba unapofanya lolote ama chochote yapaswa uwe makini zaidi, kwa sababu haujui ni nini hasa kitaweza kukutokea ama haujui ni nini utaweza kukumbana nayo, kwa sababu former Chief Justice ambaye ni Maraga pia naye alikuwa ana chama ambacho amekibuni ambacho anasema ya kwamba pia naye atawania kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. Na hao watu wote ukiangalia wenye wanasurutishwa na wenye wanapitia those hard time ni wale watu wa United Opposition, na utakubaliana nami ninaposema ya kwamba so utaona ya kwamba wote ambao wanasimama kwenye ule mlango wa kusema ya kwamba William Ruto one term, hao ndio wanapitia hard time. So swali langu ni kwamba inataka iwe kama Tanzania na Uganda ya kwamba mpinzani hana haki ya kujieleza ama mpinzani hana haki ya kunena? Hilo ni swali langu tu nauliza, na kama itafika mahali ya kwamba tuwe kama Tanzania whereby wapinzani wote wanatiwa mbaroni kwa kigezo cha kusema ya kwamba wanachangia machafuko ya taifa, na inajikuta ya kwamba siku ya kura inapofika ni William Ruto amesimama peke yake bila mpinzani wake. Je, itakuwa vipi? Je, itawezekana? Je, Wakenya watakubaliana nalo? Hilo ni swali tu ambalo nimeuliza, na mataifa ambayo yamefanya uchaguzi wake ambao hivi majuzi tumeona jinsi uchaguzi umekuwa ukiendeshwa. So hilo ndilo swala ambalo Wakenya wanajaribu sana sana lisiweze kuwa pia hapa nchini, na Rigathi Gachagua na timu yake, hata huyo former Chief Justice ambaye ni Maraga pia naye yupo pamoja na Rigathi Gachagua. So how comes wote wawe kwamba hawana right ya kuzungumza? Guys, before I finish, please naomba tuweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video, kisha itakuwa ya baraka sana. Kaa mahali ulipo nakuletea video nyingine hivi sasa.